Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu ya nchini Misri mzunguko wa 33 ambao tumetoka kutazama siku ya leo ni mtanange ambao umeikutanisha klabu ya soka ya El GAISH, ambapo klabu hii tunafahamu wote ndiyo klabu ambayo anacheza mchezaji anayecheza timu ya taifa ya Tanzania Himid Mao Mkami, ambapo siku ya leo El GAISH wameweza kucheza na PYRAMIDS, ambapo mchezo huu kwa upande mwingine ni mchezo ambao ulikuwa ukivutia sana, hususan kwa jinsi ambavyo vilabu hivi vimeweza kupeana ushindani. Sasa fahamu klabu ya soka ya El GAISH wakiwa katika ardhi yao ya nyumbani wameweza kukubali kufungwa magoli 5-2 kutoka PYRAMIDS. Na habari ya kuvutia kabisa ni kwamba nyota wa zamani wa klabu ya soka ya Yanga na timu ya taifa DR Congo Fiston Kalala MAYELE ameweza kutakata katika mchezo huu na kuweza kuchaguliwa kuwa man of the match, ambapo mchezaji huyu ameweza kuscore magoli 3, yani kufunga hat-trick. Sasa fahamu dakika 7 PYRAMIDS waliweza kupata bao lao la kwanza kupitia kwa Fiston Kalala MAYELE, lakini haikupita dakika moja kwa sababu dakika ya 8 mwamba yule yule Fiston Kalala MAYELE akaweza kuiandikia klabu ya soka ya PYRAMIDS bao la pili, na likawa ni bao lake la pili katika mchezo huo dhidi ya El GAISH. Lakini katika dakika ya 39 El GAISH kupitia kwa Karim Tariki mara baada ya kupewa pasi kutoka kwa Mohamed Hamdi akaweza kuiandikia bao la kwanza klabu ya soka ya El GAISH. Tunashuhudia kabla mpira kumalizika half time, basi Mohamed Reda mchezaji wa PYRAMIDS akipokea pasi safi iliyopigwa na Mohamed Zakala akaweza kuiandikia klabu ya soka ya PYRAMIDS bao la tatu, na mpaka half time PYRAMIDS walikuwa mbele wakiwa wanaongoza magoli 3-1 dhidi ya El GAISH. Lakini kwa upande mwingine dakika ya 58 kipindi cha pili Ahmed Meteb mchezaji wa El GAISH akaweza kuiandikia klabu ya soka El GAISH bao la pili. Lakini dakika ya 65 kutokana pasi iliyopigwa na Ibrahim Blati Toure mchezaji anacheza Burkina Faso ikamkuta Mohamed Zala wa PYRAMIDS akaweza kuiandikia klabu ya soka ya PYRAMIDS bao la 4. Na kabla mpira kumalizika dakika 72 Fiston Kalala MAYELE mwamba yule yule aliyofunga mabao mawili akaweza kufunga bao lake la tatu katika mchezo huu ambao ameweza kufanikiwa kufunga hat-trick, yani kuhusika katika magoli matatu ambayo PYRAMIDS wameweza kuyapata katika magoli yao matano dhidi ya El GAISH. Na ikumbukwe mchezaji Himid Mao Mkami ameweza kufanikiwa kucheza mchezo wote huu kwa dakika zote 90, huku Fiston Kalala MAYELE pia akifanikiwa kucheza dakika zote 90. Sasa habari ya kuvutia zaidi ni kwamba mbio za kiatu katika ligi kuu ya nchini Misri zimenoga kweli kweli, ambapo Fiston Kalala MAYELE tunaona alikuwa amezidiwa na mshambuliaji Wessam Abou Ali wa Al Ahly mabao 4. Sasa Fiston Kalala MAYELE kwa sasa amefunga magoli 3 na kufikisha mabao 20 katika ligi kuu ya pale nchini Misri. Lakini Wessam Abou Ali tunaona Fiston Kalala MAYELE amefunga mabao 3 na kufikisha mabao 17, lakini Wessam Abou Ali yeye ana mabao 18 katika ligi kuu ya nchini Misri. Lakini Fiston Kalala MAYELE ndiye mchezaji ambaye amehusika katika magoli mengi kuliko mtu yote, akihusika katika mabao 22, huku nafasi ya pili ikifikiwa na Wessam Abou Ali ambaye naye pia amehusika katika mabao 22, kwa sababu MAYELE amefunga mabao 17 na kutoa asisti 5. Kwa hiyo amehusika katika magoli 5, amehusika katika magoli 17 na kutoa asisti 5. Kwa hiyo ana jumla ya magoli 22 ambayo amehusika katika ligi kuu ya nchini Misri, huku Wessam Abou Ali yeye naye pia akihusika katika mabao 22 kwa sababu amefunga mabao 18 na kutoa asisti 4. Kwa hiyo tunaona mbio za kiatu pale nchini Misri zimenoga kweli kweli, kwa sababu Wessam Abou Ali mshambuliaji wa Al Ahly ana mabao 18, huku Fiston Kalala MAYELE akiwa na mabao 17, mchezaji wa PYRAMIDS. Kwa hiyo tunaona Wessam Abou Ali amebakiza mechi mbili ligi kuu ya nchini Misri kumalizika, huku Fiston Kalala MAYELE akisalia na mchezo mmoja kwa ligi kuu ya nchini Misri kumalizika. Tuambie neno la comment kwa upande wako. Je, katika mbio za kiatu kati ya Wessam Abou Ali na Fiston Kalala MAYELE wa PYRAMIDS, ni mchezaji gani ambaye unamuona atakwenda kukinyanyua kiatu cha ligi kuu ya nchini Misri? Comment katika comment, kwa sababu MAYELE ni miongoni mwa wachezaji ambao nao pia wanatajwa kuwania tuzo ya mchezaji bora wa pale ligi kuu ya nchini Misri, ambayo kwa sasa inaendelea ikiwa imesalia mechi moja ili kuweza kumalizika, huku bingwa tayari akiwa ni Al Ahly.